Karibu sana mpenzi mtazamaji unayefuatilia habari za wasanii, ni kwamba Juma Lokole ameonekana kumtibua Wema Sepetu, na hii story inamhusu mtoto wa Wema Sepetu na kwa jina la Oli Oscar ama wanapenda kumuita Baby Oli. Ni kwamba Juma Lokole ameweza kuvujisha video kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha video hiyo producer wa Diamond Platnumz anaenda kwa jina la Estokiz. Estokiz bana alienda kumtembelea mtoto wa Wema Sepetu na alienda kumuona kwa mara ya kwanza, na baada ya kufika kumuona mtoto huyo ninaona mambo yamezidi kuchangamka mjini. Kilichotokea ni kwamba Wema Sepetu amekasirishwa na jambo ambalo Juma Lokole ameweza kulifanya baada ya Estokiz kufika pale. Sasa ni kwamba nikitazama video yenyewe hapa ambayo inamuonyesha Estokiz akiwa pembeni mwa Wema Sepetu akiwa pia amefika kwa ajili ya kwenda kumtizama mtoto, ni kwamba Juma Lokole ameweza kusifia hicho kwa sababu tunaona katika hiyo video tunaona Estokiz alikuwa anamwagia maua Whozu ambaye ni mume wa Wema Sepetu akisema kwamba mtoto huyu kwa kweli chapa ni yenyewe kabisa, au vipi bana? Yani chapa ni yenyewe, manake hapa hajaibiwa kabisa Whozu, yani manake ni kwamba huyu mtoto amefanana zaidi na baba yake, na usio amefanana zaidi na Whozu kuliko Wema Sepetu. Na kama unavyojua fika pale alimpa zawadi za kutosha, na kama unavyojua ni celebrity mkubwa na pia anaheshimika kwa kutengeneza mangoma makali, na mtoto amekuja na baraka kubwa sana, kwa sababu sio star peke yake alienda kumcheki mtoto huyo, mastaa wengi walifika nyumbani kwa Wema Sepetu kumtizama mtoto huyo. Sasa baada ya hiyo video kupostiwa, ni kwamba aliyeichukua video hiyo ama aliyerekodi video hiyo ni Whozu mwenyewe ambaye ni baba wa mtoto, au sio? Sasa Juma Lokole akaipakia ama akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, afu akasindikiza na maneno zombi na Wema kama wanaendana, alafu akaweka emoji kama anakimbia, sema ni shemeji yake kwa Whozu. Sasa kama unavyojua ni kwamba Estokiz alienda pale kumtazama mtoto na kumpa salamu Wema Sepetu na hongera za hapa na pale, lakini kitendo cha Juma Lokole kumsifia Estokiz kwamba anaendana na Wema Sepetu lakini ndio hivyo ni shemeji yake, au sio bwana? Ni shemeji yake, lakini anaona kabisa kabisa kwamba Estokiz anafanana na Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu amekasirishwa na comment hiyo ya Juma Lokole na alireply pale pale chini, yani hakutaka unafiki kwenda huko ama huko. Wema Sepetu aliandika hivi: Juma, ifike muda tuache afu akaweka dot dot, nadhani umeelewa, na heshima ifate mkondo wake. Haya ni matusi ya rejareja na sipendi, maana ni zaidi ya dharau. Sipendi baba mtoto wangu kudharaulika. Kama haumkubali basi mimi ndo kaniheshimisha. Ukome tena ukome kumtukanisha baba mtoto wangu. Sipendi tena, shika adabu yako na kuona muda mwingi unavyokuwa unamkejeli, then ukimuona unajifanya kama unamkubali. Akaendelea Wema Sepetu akasema kwamba tutagombana jamani, hebu tuacheni wenzenu, ndo tushakuwa wazazi, hata kama hautukubali ndo ishakuwa sasa, utafanyaje? Acha mara moja, niko very serious. Sasa ukitazama ni kwamba Wema Sepetu alikuwa anamdefend Whozu kwamba heshima yake inatakiwa ifuate mkondo, kwa sababu kama Estokiz amefika pale alafu anayesifiwa ni mgeni alafu muhusika apewe heshima hiyo, kiukweli ni kama kitu hicho kimemkasirisha sana Wema Sepetu kwamba kwa nini Juma Lokole ameamua kumvunjia heshima huyu Whozu, kwa sababu pia ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Juma Lokole hamkubali kabisa Whozu. Sijui shida ni nini, lakini haijawekwa wazi. Sasa kutokana na onyo hilo ambalo Wema Sepetu amempa Juma Lokole, Tunaona katika 40 ya mtoto watu wengi sana ambao walifika katika 40 ya mtoto, na kama unavyojua ni kwamba mtoto Baby Oli alikuwa anafikisha siku 40 tangu azaliwe, lakini pia tunaona mastaa mbalimbali walijitokeza kwenda kumuona mtoto huyo, na kama unavyojua ni kwamba miaka mingi sana Wema Sepetu alikuwa anatafuta mtoto kwa udi na uvumba, lakini Mungu amemuona mwaka huu. Yani imagine miaka yote hiyo ni kama hakuonekana, lakini sasa hivi ninaona ameonekana mwaka huu na Mungu pia amemuonyesha, au sio? Lakini pia nilichokipenda ni kwamba katika 40 hiyo nimeona mastaa wengi ambao wanamfahamu Wema Sepetu waliweza kufika, akiwemo Aunty Ezekiel, Jack, naona kina Kajala, lakini pia ninaona mastaa kibao ambao wanamheshimu sana Wema Sepetu waliweza kufika. Lakini pia kuna video moja ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa amembeba mtoto na Aunty Ezekiel akaandika, "Oh, na wewe unacheza na mwanao baby, mmependeza na wapenda sana," au sio bana? Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba ni upendo wa dhati kati ya mastaa ambao wanamkubali Wema Sepetu. Lakini pia ninaona Wema Sepetu pia aliposti akaandika, asbiallah wa neema wakili dada yenu MC leo MC yangu ipo. Kwa hiyo tunaona huyu ni MC Ibomba, alikuwa ni MC pale, lakini pia ninaona alikuwa amependeza kabisa Wema Sepetu, lakini pia ninaona mastaa wengi hawaku, lakini pia bila kusahau mama yake mzazi Wema Sepetu, tunaona alikuwepo pale, au sio? Na pia ninaona watu wa karibu wa Wema Sepetu waliweza kufika na kuweza kujumuika naye katika 40 ya mtoto wao, au sio? Sasa bila kusahau, kumbuka ni kwamba Wema Sepetu ni Tanzania, wanamuitaga Tanzania Sweetheart, au sio? Kwa hiyo katika tukio hilo iliweza kuibua vitu vingi sana, lakini pia ninaona kwa namna moja ama nyingine ni kama Wema Sepetu kuwa na furaha kubwa kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kumwendea mazuri, tunaona makampuni kibao yamefunguka, lakini pia tunaona katika hii celebration ya mtoto huyu ilikuwa ni tarehe 23. Of course bado naona hapa katika kadi hapa kondo vitu kama hivyo. So ile ilikuwa ni ikika, sio 40, au sio? Kwa kale katafrija kale kaonekana hakakuwa ni 40, au sio, bali ni tarehe 23 mwezi huu Julai. Kwa hiyo ni kwamba kesho kutwa tu ambapo itakuwa kama leo Jumatatu, nadhani kama kati ya Alhamisi ama Ijumaa nadhani itafanyika 40 ya mtoto Baby Oli. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.